NZALA, kwanza hongereni na mchezo ndugu yangu.
Asante, asante.
Hatujakuona ukiwa unacheza na listi yako ilionekana ikiwepo katika listi ya wanaoingia, ulitajiwa kuwa kipa. Kwa nini hujaingia kwa?
Ah, ni matatizo tu ya kimchezo, lakini naona kama tumeingia tumeshinda.
Anko NZALA, tukitazama mmetoka kushinda tu, kwa nini senior timu hamshindi? Mashabiki mnashinda, ama tuwape senior timu sasa?
Ndio maana tumeamua tuingie uwanjani wenyewe tuchukue kombe letu.
Ina maana senior team tukiwa hapa sasa hivi itakuwa uhakika.
Atukabidhiwe tu hiyo timu. Natumai hii timu ikifanya tu mazoezi vizuri. Ah, naona mbali sana.
Benchi la ufundi mmekuwaje? Mbona kama limekuwa tishio sana nje na uwanja?
Kwa nini? Kwa namna gani sielewa.
Mmewafunga watu wameahirisha mpira kabisa.
Lazima wakimbie, lazima wakimbie moto ule maana. Kumbe wachezaji wetu wanapata shida eh. Kwa hiyo ndio maana wamekimbia. Wangeuliza wachezaji wao wanatumia nguvu gani mpaka kutufunga. Na sio kuja kichwa kichwa.
Kwa hiyo nyinyi mlitumia nguvu gani?
Ni mazoezi sana, kuheshimu mchezo, na kuelewa kwamba tunataka kombe.
Mmefurahia sasa yale machungu ya wanasimba yameenda kuwa kingoni au bado?
Tumefurahia sana kwa sababu tukiona mtani na yeye kwa mara kwanza tunamuona anateseka, tunafurahi sana.
Kumbe Nzala unavyotesekaga na wauma sana.
Siku zote ukipata matokeo mabaya lazima ikuume. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana kumuona mtani kwa ile.
Labda tutarajie kwamba hichi kitaendelea kuwepo ama ni leo tu?
Ah, mimi nasema kwamba akitaka tena mashabiki tuingia uwanjani wataenjoy sana.
Yaani kitaka irudiwe mpo?
Tupo.
Eh?
Tupo.
Asante sana.
Kuna Anawise. Kiingereza pia najua. Hamna mtu anakoje Kiingereza.
Ah bana, unajua Kiingereza?
Kuna mtu mwingine anajua Kiingereza koje?
Mimi nataka nikoje kwa Man U.
Ah, niko na player wangu. Ah, player. Unajua huyu nikadhani aua.
Vitabu vile. Ah, acha bwana.
Eh bana, goli la ua.
Bwana, kila la heri mwanangu.
Eh bana, ile goli
Bwana.
Nikajiuliza yule aua nini?
bwana, watu wanajiuliza ile goli la vipi wale?
Vitabu vitanikumbuka vizazi na vizazi.
Yaani kwa sasa tunataka tumnyang'anye mic tumpe uwanjani.
Ah, bwana sawa ngoja. Vitabu vitanikumbuka vizazi na vizazi.
Eh. Eh.
Mimi ndio mwandishi wa habari wa kwanza kuifunga Yanga. All the best.
Shukrani.